Mshauri wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameweka muda wa siku 100 kwa ajili ya kumaliza mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Mshauri wa rais mteule wa Marekani ameeleza adhima ya kumaliza mzozo wa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine ndani ya siku 100. Yaani hawa nao wanatuvuruga. Wao ndio waliojinadi wanaweza kumaliza vita ndani ya siku moja. Mbona miezi mitatu tena? Lakini tuliona walisema wanaweza wakamaliza ndani ya miezi 6. Wameingia kidogo tu wameanza kuona viatu haviwatoshi. Ripoti hii inapewa nguvu kabisa na Dr. Nasoro ambaye ametuletea dawa safi na salama ambayo inaitwa Blind Spot. Dawa hii ina uwezo wa kutibu mtoto wa jicho, ukungu wa jicho, presha ya macho, allergy ya macho, lakini pia macho kuwasha, macho yenye kiza. Inaongeza nuru ya macho ndani ya muda mchache, lakini pia imekuwa ikisafisha mirija ya macho ambayo imevilia damu na kusinyaa kutokana na tatizo ambalo linatokana na sukari au presha. Kwa hiyo wale ambao mna changamoto hizi au na ndugu yako ana changamoto hii, basi unaweza ukawasiliana sasa hivi na Dr. Nasoro kwa simu namba 0717 749 113 au 0693 432 824. Anapatikana jijini Dar es Salaam, Santiago pale Msongola, lakini anaagiza dawa hizi popote pale duniani. Wale ambao mpo nje ya nchi na mna matatizo ya namna hii, basi mnaweza mkatumiwa kwa njia ya DHL. Uzuri ni kwamba anahitaji uoneshe kwanza kibali kutoka kwa daktari ambacho kinaonesha ni kweli una tatizo hilo. Hapo ndipo atakapokutibia vizuri kabisa. Yeye hapigi lamri, bali anahitaji kuweza kupata majibu ambayo umetoka nayo kwa daktari. Sasa twendeni kwenye hii ripoti ambayo inahusiana na huyu mshauri wa bwana Donald Trump ambaye ametoa muda wa siku 100 kwa ajili ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Keith Kellogg ambaye atakuwa mjumbe maalum wa Rais Donald Trump amesema kwamba ana matumaini ya kufikia suluhisho la kudumu katika mzozo huu kwa muda wa siku 100 kuanzia siku ya kuapishwa kwa Rais Donald Trump ambayo itakuwa ni Januari 20, 2025. Najua nipo kwenye wakati, ningependa kuliweka jambo hili kwa viwango, lakini pia kitaalam. Naweza kusema hivi, tuliweke lengo hili la kumaliza operation hii ndani ya siku 100 na kisha tunaweza tukaanza kutafuta suluhisho la amani. Kellogg anasisitiza kwamba Rais Trump amejitolea kurejesha mazungumzo kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ili kufikia makubaliano ya kumaliza vita ambayo imeleta maafa makubwa kwa pande zote mbili. Nikimnukuu, anasema hapendi kutoa chochote kwa Putin au kwa Warusi, ana lengo la kuiokoa Ukraine na kulinda uhuru wa Ukraine. Atahakikisha kuwa suluhisho ni la haki na lina usawa kwa pande zote mbili, anazungumza Kellogg. Kwa upande mwingine, Kellogg ameeleza kwamba makosa makubwa ya Rais Joe Biden ni kutoshiriki mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Hajazungumza na Putin kwa zaidi ya miaka miwili, huku akiongeza kwamba Rais Trump anazungumza na maadui na washirika wengine kwa usawa mmoja. Trump amekuwa akiahidi mara kwa mara kumaliza haraka vita hivyo kwa njia ya mazungumzo, ingawa hakutoa maelezo ya kina kuhusu mikakati yake. Lakini kwa mujibu wa ripoti, timu ya Bwana Donald Trump kwa hivi sasa inatafuta njia za kusimamisha mapigano kwenye mstari wa mbele hadi hivi sasa. Kama ilivyokuwa katika mzozo wowote wa kimataifa, kufikia suluhisho la kudumu ni changamoto kubwa, ingawa Rais Trump na timu yake wanatarajiwa kufikia makubaliano kwa haraka. Hali ya kisiasa na kijeshi ambayo inazunguka mzozo huu imeonyesha ugumu. Uwepo wa Ukraine katika muungano wa NATO pamoja na mizozo ya kijiografia ni masuala magumu ambayo yenyewe haya ndiyo yanayohitaji mjadala wa kina na maelewano kati ya pande hizi mbili. Hata hivyo, matamshi ya Kellogg yanatoa matumaini kwa wale ambao wanatamani kumalizika kwa mgogoro huu, na kwa Trump hatua hii inaweza kuwa fursa ya kudhihirisha uwezo wake wa kusimamia siasa za kimataifa kwa njia ya majadiliano. Baada ya kauli hiyo ya Trump, nimeona aliyekuwa rais wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, yeye ametilia shaka kidogo uwezo wa Bwana Donald Trump kumaliza mgogoro wa Ukraine kwa haraka kama ambavyo Bwana Donald Trump anajinadi. Dmitry ambaye pia kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la pale Urusi ameonyesha wasiwasi kuhusu uwezekano wa rais mteule Donald Trump kumaliza mgogoro wa Ukraine kwa haraka licha ya juhudi zake za kutaka kulifanya jambo hilo.
Medvedev amesema kwamba suluhisho la haraka la mgogoro wa Ukraine halionekani kuwa la kweli na kwa kupitia upatanishi wa bwana Donald Trump. Kupitia katika ukurasa wake wa Telegram ameandika maneno haya namnukuu: siwezi kusema ni kwa namna gani Trump atafaulu katika kipindi chake cha pili cha utawala, lakini hakika hataacha mtu yoyote kuwa mzembe tangu mwanzo. Lengo liko wazi, mafanikio ya haraka katika kutatua mgogoro wa Ukraine ambayo yanaonekana kuwa hayana nafasi, huku uchumi wa Marekani ukiendelea kukua kwa kasi ya taratibu na hata vita dhidi ya wahamiaji haramu haijaisha. Hii inaonekana kunaweza kukawa kuna ugumu kidogo kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump kumaliza. Yaani huu ndio ukweli mchungu, kwa sababu ile Marekani kwa sasa ukitazama katika jicho la kichambuzi ina matatizo mengi sana ambayo yanawakumba raia wa taifa hilo. Sasa Trump sidhani binafsi pia kwa ninavyoona, sioni kama anaweza kuwa ana uwezo wa kumaliza huu mgogoro, maana anawezaje kuanza kuziba ufa kwa jirani yake wakati pia kwake kuna vuja? Nadhani Trump atakuwa na kazi kubwa ya kuijenga Marekani kupitia ile slogan yake ya Make America Great Again. Ukiachilia mbali sababu hiyo ambayo mimi ninaiona inaweza ikawa ni moja kati ya sababu za msingi, kuna sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza zikafanya kuwa kuna ugumu kidogo wa Marekani kutatua mgogoro wa Ukraine na Urusi. Sababu ni kwamba Urusi kwanza ina maslahi makubwa sana ya kisiasa na kijiografia katika eneo hilo la Ukraine, hasa kuhusiana na ushawishi wake katika maeneo ya zamani ya huo umoja wa Kisoviet. Yani binafsi ambavyo mimi naona ugumu utakuja ni kwa sababu hiyo Urusi inahitaji bado kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwenye yale mataifa ambayo yalikuwa yapo kwenye ile muungano wa Kisoviet. Nikizungumza mataifa kama hayo ya Azerbaijan, mataifa kama ya Kyrgyzstan, mataifa kama ya Kazakhstan, mataifa kama haya ya Azerbaijan kama ambavyo nimesema. Yani ni maeneo fulani ambayo Urusi bado inahitaji kuwa na ushawishi mkubwa sana sana sana, kwa sababu yakiondoka maeneo hayo kuna uwezekano mkubwa Urusi inaweza ikajikuta iko idle. Lakini pia kwa mtazamo wangu ugumu unakuja kwa sababu Marekani ni mmoja wa wanachama wakuu wa NATO na Ukraine inataka kuwa miongoni mwa nchi wanachama wa NATO, na ifahamike NATO bado ina uhitaji mkubwa sana wa wanachama wapya ambao watajiunga katika muungano huo, ambao hao wanachama wapya ni lazima wawe wana fursa katika mataifa yao kama ilivyo kwa taifa la Ukraine. Lakini Ukraine pia kuna uwezekano mkubwa sana inaweza ikawa ni ngumu kama Ukraine itakuwa sehemu ya ushawishi wa magharibi kwa kujihusisha na muungano wa NATO na Umoja wa Ulaya, watakuwa wanapingana na maslahi ya Urusi ambao nimetoka kuelezea hapo juu. Kwa hiyo Urusi yenyewe imekuwa ikipinga vikali sana kuongezeka kwa nchi za magharibi kuwa mwanachama wa NATO, kuongezeka kwa nchi za mashariki mwa Ulaya au Ulaya Mashariki kuwa katika muungano wa NATO. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu litakuwa ni tishio la moja kwa moja katika usalama wa Urusi. Lakini pia mgogoro huu ni vita ya kidiplomasia na kijiografia zaidi kuliko vita ya moja kwa moja ya kijeshi. Hata kama Marekani watashiriki katika mazungumzo, lakini ifahamike ni lazima wahitaji msaada na makubaliano kutoka kwa washirika wengine wa kimataifa ikiwemo Umoja wa Ulaya, China pamoja na mataifa mengine ambayo yapo duniani. Kwa hiyo inafanya majadiliano haya kuwa ni magumu, kwani kila upande unalenga kulinda maslahi yake ya kimkakati. Let's say kama Marekani au Donald Trump ni lazima ashirikishe mataifa yaliyopo kwenye zile nchi za Umoja wa Ulaya, ashirikishe labda China, na ifahamike China ni mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin, kwa maana ya kuharibika kwa Vladimir Putin ni kuharibika kwa Mchina. Kuharibika kwa Vladimir Putin ni kuharibika kwa Korea Kaskazini. Kuharibika kwa Vladimir Putin ni kuharibika kwa India. Sijui kama mnaiona hiyo scenario, inaweza ikawa ina ugumu kidogo katika eneo hilo. Lakini maana nyingine hapa ni kwamba Marekani inategemea ushirikiano na washirika wa NATO na Umoja wa Ulaya katika swala hili. Kwa hiyo maamuzi ya Trump hayawezi tu kutegemea msimamo wake, bali pia ushirikiano na wenzao wa kimataifa ambao kila mmoja ana mtazamo wake kuhusu hili suluhisho la huu mgogoro. Yaani ukitazama mataifa ambayo ni wanachama wa NATO, ukitazama Ubelgiji, ukitazama Canada, ukitazama Denmark, ukitazama Ufaransa, ukitazama Ugiriki, ukitazama Iceland, ukitazama Italia, ukitazama Luxembourg, ukitazama Netherlands, ukitazama Norway, ukitazama United Kingdom, kwa maana hiyo Uingereza na maeneo mengine, unaona kabisa kila mtu ana mtazamo tofauti kuhusu namna ya kumaliza vita hivi kutokana na namna ambavyo anaona yeye anaweza akanufaika vipi kutokana na kumalizika kwa mgogoro huu. Lakini ugumu mwingine wa bwana Donald Trump kushindwa kumaliza mzozo huu ni vikwazo vya kiuchumi ambavyo vimewekwa kwa Urusi.
Maana tunajua Marekani pamoja na washirika wake wameweka vikwazo vikali tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine, kuanzia vikwazo vya kiuchumi hadi vikwazo kwa watu binafsi pamoja na viongozi wa Urusi. Hii imekuwa ni sehemu ya shinikizo la kimataifa ili kuishawishi Urusi kurudi katika meza ya mazungumzo. Hata hivyo, Urusi yenyewe imeonyesha kuendelea kudumisha msimamo wake na hivyo kuzuia mazungumzo ya kimataifa kufanikiwa. Yaani maana yake hapa, wakishasema wanakaa kwenye meza ya mazungumzo, ni lazima mataifa hayo yote yakubaliane yanamaliza vipi hivyo vikwazo na wataifidia vipi Urusi ambayo ilikuwa ipo under sanction tokea mwaka 2022. Jambo jingine hapa, Trump ni lazima ajue kwamba anaiongelea Urusi ambalo ni taifa lenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Kwa hiyo mvutano huu unaweza kugeuka kuwa mgogoro wa kijeshi mkubwa zaidi, hali ambayo inafanya mazungumzo ya kumaliza vita kuwa ni magumu, kwani kuna hofu kubwa ya kuzuka kwa vita vya dunia, hasa ikiwa Marekani au NATO wataingilia moja kwa moja katika vita hivi, kama ambavyo tumeshaona tayari wana NATO wameanza kuishambulia Urusi kwa mgongo wa Ukraine. Sasa Urusi anaweza asikubaliane na hiki ambacho kinazungumzwa na Bwana Donald Trump kwa sababu Marekani ni mshirika wa NATO na NATO imeonyesha interest kwamba inataka ipigane na hiyo serikali ya Urusi. Kikwazo kingine cha kumaliza mgogoro ni Ukraine yenyewe, maana Ukraine imekuwa na msimamo wa kutaka kujitawala na kulinda uhuru wake bila kuingiliwa na nchi yoyote, ikiwa ni pamoja na Urusi. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba serikali ya Ukraine inaamini kwamba ni muhimu kwanza kulinda mipaka yake pamoja na utawala wake dhidi ya uvamizi kutoka nje. Hii inafanya kuwa vigumu kwa Marekani kutoa suluhisho ambalo linaweza kupatanisha pande zote hizi bila kuathiri maslahi ya Ukraine. Na hapo hapo naomba mtambue kwamba Ukraine imekuwa ikitegemea msaada kutoka katika nchi za magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani katika kupigana na Urusi. Hii inafanya kuwa vigumu kwa Marekani kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi bila kuathiri maslahi ya Ukraine. Yaani kwa kifupi ni kwamba Marekani na NATO wana maslahi yao kwa Ukraine. Hapa msemo wa Kiswahili tungesema hivi: haiwezekani kesi ya nyani akapewa nyani ukatarajia itendeke miujiza. Hili ndilo jambo pekee ambalo tunaweza tukalizungumza juu ya ugumu wa Bwana Donald Trump kuweza kufanikisha kumaliza huo mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ijapokuwa bado haja reveal, hajatangaza ni mbinu gani ambazo anazitumia, lakini sisi kwa jicho la kichambuzi tunaona kwa hizo sababu ambazo nimejaribu kumention, naona kunaweza kuwa kuna ugumu kidogo kwenye kumaliza mgogoro. Unaweza ukasema pia na sisi kwenye comment section hapo chini, wewe unaona kuna urahisi gani wa Bwana Donald Trump kumaliza huu mgogoro wa bwana kati ya Urusi pamoja na Ukraine, hata katika kipindi chake cha miaka 4 yote ambayo atakuwa ni rais wa Marekani, ukiachilia mbali hii siku 100 au sijui miezi 6 au siku 3 ambazo amekuwa akizizungumza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.